Ya kiume. Huyo ni Zakari. Neno la pili anaitwa Naari. Naari ni kijana mvulana. Na poleni wale mliolewa na wavulana, baadaye tutaangalia kile kitachofuata. Naari. Lakini namba 3 anaitwa Ben. Ben ni mwana. Mwana. Namba 4 ni jina ambalo nimelipenda, anaitwa Ishi. Hebu tamkeni wote Ishi. Ishi ni nani? Ishi ni mwanamume mwenye ukomavu ambaye ana sifa 7 zifuatazo. Wanawake mlioko hapa, anza kukagua hizi sifa kama mume wako anazo. Kama hana, leo njoo kwa Pastor Butoke akuombee huyu mwanamume awe Ishi. Namba 1, awe ni mwajibikaji, sio mpenda bla bla, mtu wa kazi. Kuna wanaume ambao ukizungumzia siasa anazijua, ukirudi kwenye mpira anaijua, ukirudi kwenye nini anajua, kila kitu anajua. Tajiri wa kwanza Njombe anamjua, masikini wa mwisho anamjua. Huyo hajafikia umri wa kuitwa Ishi, maana hapendi kazi. Na kwa kukosa uwajibikaji, ndio maana leo kumezaliwa msamiati unaitwa mishangazi. Wanaume wasiopenda kazi wanakwenda kuolewa na mishangazi. Sasa sifa ya kwanza ya Ishi ni mwanamume anayependa kuwajibika, mpiga kazi. Ukimkuta amechafuka, anachafuka kweli. Namba 2, sifa ya pili ni mtoaji. He is a provider. Ukiona mwanamume ambaye kutoa matumizi mpaka ufunge na kuomba, nilitaka niseme kaolewe tena. A provider. Hata kama, sikiliza, kwenye mikutano hii nitakwambia habari nzuri kwa wanawake lakini mbaya kwa wanaume. Hata kama mwanamke ana kipato kikubwa kuliko mume wake, mwanamume atabaki kuwa provider. Sifa ya tatu ya mwanamume ambaye ni Ishi ni mtu mwenye uwezo wa kuona mambo kabla hayajatokea. Mwanamume ana binti yake nyumbani, anakuja kushangaa binti ni mjamzito. Yaani dalili zote za kwamba anaelekea kupata ujauzito usio halali hakuziona. Huyo mwanamume hana sifa yake. Ni wale wanaosinzia sinzia sebuleni na kuuliza mbona hamjaivisha. Namba 5, huyu Ishi ni mwanamume ambaye anapenda kwa gharama yoyote, hata kumwaga damu. Penda. Amekuchukiza, unaacha hela ya matumizi. Amekununia, wewe unamwimbia. Hebu wanaume mnipungie mkono mnaonisikiliza mahali hapo. Kupenda hadi hatua ya kumwaga damu. Sifa ya 6 ni mwanamume ambaye ni mlinzi, a protector, anamlinda mwenzi wake. Namba 7 ni mtoa majibu katika kila changamoto. Wanaume nisikilizeni, kwenye mikutano hii nitawaambia ni makosa makubwa mwanamume kuulizwa swali na mke wako ukasema sijui. Kila swali toa majibu. Mme wangu, kwa nini trekta katapila zote zinazotengeneza barabara kwa nini zina rangi ya njano? Waambie wakati wanatengeneza rangi zote zilikuwa zimeisha, kwa hiyo ikatengenezwa ya njano. Mme wangu, yani mwanamke mko naye kwenye foreni, halafu anakuuliza mme wangu, hivi kule mbele kuna nini? Mwambie waziri mkuu anapita, hata kama hujamuona. Toa majibu, ndio kazi ya mwanamume. Kwa hiyo sio kila mwenye jinsia ya kiume ni mwanamume. Lakini sikiliza, kuna maneno yanayomaanisha mwanamke. Ndio maana nikasema sio kila mwenye jinsia ya kike ni mwanamke. Sasa wanaume, kagua hizi sifa za mwanamke kama anazo, kama hana, tuanze mfungo wa maombi. Kuna maneno kadhaa, yako mengi ya Kiebrania, nimechukua machache tu matatu. Neno la kwanza linalomaanisha mwanamke ni negeva. Negeva ni mwanamke ambaye yeye ni wa jinsia ya kike, yaani kitu chochote chenye jinsia ya kike. Lakini neno la pili ni nara. Huyu ni neno linalomaanisha msichana, kabinti kadogo. Neno la tatu ni bat. Hili ni neno linalomaanisha binti kwa